Asilimia kubwa ya watu waliokata tamaa wanachukia watu waliofanikiwa. Sasa unajiuliza kwa nini unachukia? Wewe umeamua kukata tamaa. Mtu aliyefanikiwa hupaswi kumchukia, kwa sababu hata ukimchukia hauwezi kumshusha, hutamrudisha nyuma kwa kuchukia kwako. Kitu unachopaswa kufanya, jifunze kupitia yeye ili na wewe uweze kuinuka, utoke kwenye hiyo stage uliopo, uweze kusonga mbele zaidi. Wengi tumekuwa tukiona watu waliofanikiwa tunachukia sana, roho zinauma. Yaani unaona kama vile unatamani hata aondoke, afariki kwa sababu tu amefanikiwa. Ndio maana wengi wamefikia stage za kuwa watu waliofanikiwa kwa sababu yeye ameshindwa kuchukua hatua za kutafuta mafanikio. Ndio anapata wivu wa kinafiki, wivu wa kijinga. Kumbuka, mafanikio yanatafutwa, na huyo aliyofanikiwa hakuyapata mafanikio kwa siku moja. Alitumia muda, akatumia nguvu, akatumia akili, lakini pia akamshirikisha Mungu, ndio akaweza kuyapata hayo mafanikio. So hata wewe nguvu unazo, afya njema unayo, umejaliwa, muda unao, kuyapata mafanikio yanawezekana. Huna sababu ya kumchukia mtu aliyefanikiwa, kwa sababu hata ukimchukia ni wewe utakayeumia sana moyoni. Yeye atakuwa hata ajali kama kuna mtu anamwazia vibaya au anaumizwa na mafanikio yake. Yeye ataendelea kupambana ili mafanikio yake yaweze kusonga mbele zaidi, aweze kuwa na mafanikio ya kiwango cha juu. So acha kuwa na wivu wa kinafiki kwa watu waliofanikiwa. Jitahidi uyatafute mafanikio.